Tua nimindozela kibamia mishenyento.
Sasa kama ndo hivyo, si uende hospitali mjomba, manake masuala ya kushindwa kusenyenta ndugu yangu kunakoelekea sasa, ataanza kukudharau, maana anakoelekea mke wako anabeba bango usoni. Bahati yako mbaya umechukua mwanamke ambaye ni mwenye komwe. Wanawake wenye komwe ni wananongwa mjomba. Ah, we acha. Yaani kuna muda mwingine nakaga najicheka, naanza kusema kwa kweli Kibatari nimeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Yule mwanamke anapenda mapenzi kuliko kula, niamini mimi. Yaani nikikwambia mchizi wangu Gojo, yule mwanamke ni mtu ana masuala ya kunjunja, yeye ndo vitu vyake kabisa. Yaani umo ndo umempata kabisa mwanangu. Sasa na mimi mwenyewe kama unavyojua ile michezo ulinifundisha wewe mwanangu, ukaniambia bwana, haina haja sijui ya kumaliza hela. Sasa hivi mwanangu ndo kama hivyo, unaona shemeji yako anaanza kuleta mashekele mtendemade prede. Mi mwanangu, kusema kweli inanikata kinoma, yaani hata sijui naanzia wapi na malizia wapi. Huyu mwanamke ananipasua hedi. Nimepata wazo, nimepata wazo mjomba, yaani hapa akili zimenicheza. Yaani ndo maana nakwambia mimi nafaa sana kuwa mshauri wako wa kushoto. Yaani hapa nimepata wazo mjomba, unajua hapo inabidi ufanyeje? Wewe si umeniambia kwamba ni kidogodogo kipipi pipi, yani kidogo kama cha nanilio cha kuku, si ndio mjomba? Hapo mjomba, naona kama una mpango kunizalilisha. Wewe mbona ina haja gani ya kwanza kurudia maswali majibu ya maswali niliyokuuliza mpaka maswali ya majibu ndio hivyo nilivyokuelekeza mjomba. Sasa mbona kama unakazia hapo, unaonekana kama unaona mada ina we kama unajibu shega, toa jibu baridi tujue tunafanyaje mjomba. Ndio maana nikakuita hapa mjomba, tuzungumze mimi na wewe. Najua wewe ni mastermind, ila sijui kama utanielewa, maanake akili zako ziko kwenye kizungu, akili kwenye kichwa. Unasemaje mjomba? Tuliza komwe kwanza hilo, tuliza kikombe mjomba, naona kama inakupeleka chapu chapu, si ndio?
Sorry Niki, lakini kiukweli mi niliogopa kukwambia mapema, maana nilijua bisa nikikwambia mapema hautonielewa. Nisamehe sana mpenzi wangu, so nisamehe kwa na kuahidi sitorudia tena. Nakuomba sana, please please baby, naomba unisamehe, ila kwa sasa sio swala la kuzungumzia kwa sasa. Naomba ukajifiche please, ingia hata chini ya uvungu ujifiche tu kwa muda, kila kitu kikaa sawa, kila kitu kitakaa sawa. Nisamehe tu babe.
No Rose, yaani siwezi nikakuelewa, siwezi nikakuelewa hata kidogo. Sasa sijui naanzaje kukuelewa, nakuelewaje? Ah, nieleweshe basi mimi nikuelewe, nieleweshe. Maana vitu vingine unavyovifanya ni vitu ambavyo sio vya kibinadamu kabisa. Si ni heri tu ungeniambia tu mapema bwana, hey Nick, mimi niko kwenye relationship. Okay, mimi ningejua kama wewe ni una mke wa mtu na mahusiano, ningejua nakabiliana nalo vipi. Na ungenielekeza kwa nini mpaka Rose, mimi najiona ni hatia sana kama kuingia kwenye ndoa ya mtu, kulala na mke wa mtu, yani ni kinyume na sheria kabisa, na ni kinyume hata na kiutu, na pia ni kinyume hata kwa kivyomba vya dini. Kwa nini umeamua kufanya hivi Rose?
We fungua mlango, mimi nimechoka ujue.
Kwa nini? Ni kwa masilahi yako binafsi au ulikuwa na lengo baya na mimi? Aya, bwanako ndo anakuja hivi anafungua mlango ananikuta ndani humo, inakuwaje? Asa niambia nikajifiche. Nikajifiche wapi sasa? Kati nyumba yote anaijua yeye. Je, nikiingia kwa chini ya uvungu na kanikuta huko, wewe unategemea nini?
Zela kuchovya chovya kibamia, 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 mindo zela kuonja onja kibamia.
Oya, mimi nazidiwa ujue. Acha maswala yako kiwake bwana. Hebu fanya utoke haraka bwana humo ndani. Mtu unakata gogo masaa 24 watu nje tumebanwa na kinyesi kinatuchoka kinanuka. Toba mama yangu Yesu na Maria Mtume, nimekishikia hicho mjomba, nimekishikia hicho.
Hiyo Yesu na Maria imetokea wapi tena? He? Maana Yesu, Maria, mtume. Mimi
Yaani umenichanganya mpaka nimejikuta nataja Yesu, Maria, nikamchanganya na mtume sehemu moja. Wewe ukinya nje utazoa mjomba. Ukinya nje unazoa, alafu huo ni mwaro. Toba mama we. Kinatoa harufu. Wewe umeonja au? Mama yangu we, leo nimeakanyaga mjomba hapa mpaka huyu atoke ndani, sio leo. Na mimi kitu kipo kwenye kimono kyu, mzigo uko kwenye kimono kyu. Yani ukisikia mtu mzima kajinyea ndo leo leo, na mtu mzima kajinyea, yani leo kitope kinanihusu hichi. Wewe yachanganya basi mjomba, utoke chapu chapu, tunazalilishana ujue, tunadhalilishana ishe. Yaani unakuwa na moto, unaogopa kuambiwa ukweli, unanuna na kibamia chako, alafu unashindwa kujua kama wenye vibamia ukinuna ndo kinazidi kuwa mbilimbi mjomba, kaingia ndani. Sasa cha msingi ni cha mfereji, inabidi unisikilize na nikupe maditeli yote, sawa? Hapa mimi nina mganga mmoja, nataka nikupeleke na imani kila kitu kitakuwa shwari kabisa mwanangu. Huyu mganga ni mganga mmoja nguri, mkali wa mambo, mganga ambaye hataweza kushindwa na tatizo lako. Atakupa dawa moja itakuwa kubwa hiyo kiasi cha kwamba wanaita sijui ni mguu wa mtoto, si mtoto wa mguu, inakuwa burbur. Katika siku ambazo umetumia ndevu zako vizuri, basi leo ni siku mojawapo mwanangu. Hapo umecheza kama vile libasi gie, umepiga mwingi sana hapo mjomba, yaani umeongea pointi leo kwa mara ya kwanza toka nikujue unavuta bangi. Leo bangi zako zimekuwa vizuri mjomba, zimetulia, asijashuka kwenye kishundu na kuanza kuongea zile pumba zako, ule ushuzi mtupu unaozungumzaga. Leo umetumia akili zako vizuri mjomba. Sasa hapa mimi nachokonyoa gari chokonyonyonyo, tuende mpaka kwa huyu mganga mara moja tupate hiyo dawa, maana mwaneno nazalilika, naitwa zee la kuonjaonja kibamia, yaani kwamba mimi nashindwa kula vizuri, huwa naonjaonja mimi.
Kibamia, zela kushenyeta kibamia.
Watundu TV sisi ndio wakali wa burudani. Like, share, subscribe, comment. We.